DJ, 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 DJ. Tufungue njia kidogo. Tufungue njia kidogo. Tufungue njia. Tufungue njia.
Thank you. Wamunyu hoye! Wamunyu hoye! Hebu microphone. Muziki, punguza muziki. Wamunyu hoye! Mwaitũ mũtwĩonesa. Kane Wamunyu ile amulu wa Mutisya. Twaisa mbui nake baya mukarimu muno enda ve mundu aisa vivya mbui. Na tileta Wamunyu ya andu maitu mese kwasuvya mavisa. Wamunyu mwaseo. Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Na mimi mwekeni hiyo mapango chini, tumeona. Tenda ndo mone rigiji kana tiwo. Baito Wamunyu mwaseo. Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Tukisema komboa Kenya unasema one time. Komboa Kenya. Haya, turudie Wiper. Wiper. Komboa Kenya. Wiper. Komboa Kenya, sio? Kumbukeni ni wakati wa kukomboa Kenya. Kenya imeharibiwa na Ruto. Hii sio ila Kenya tuliwachiwa na wazee wetu kama Mulu Mutisya. Hii ni Kenya imeharibika. Kana mwasiata mbaito inye wa Wamunyu mwi tayari kukomboa nthi yenyu. Alama tayari, vijana mpo? Mko tayari kukomboa nchi yenu? Vijana Gen Z mpo? Mko tayari kukomboa nchi yenu? Nyinyi wa Kenya, vijana Gen Z wamepeana mfano wa ajabu. Hivi tunavyozungumza, nadhani kesho ama kesho kutwa kuna maandamano mji mkubwa wa nchi ya Madagascar unaitwa Antananarivo. Wakenya, watoto wa nchi hiyo walipata motisha kutoka Gen Z wa Kenya, kwa sababu Gen Z wa Kenya mmekuwa mfano mzuri duniani kote. Nyinyi mmesema hamtaki serikali inaongozwa na wauni, serikali ambayo inaongozwa na walafi, serikali ambayo inaongozwa na wetu ambao wanaiba mali ya umma. Hivi tunavyozungumza, tunaelekea kwa mahakama kumwambia Ruto hatutakubali ubinafsishe kampuni ya Kenya Pipeline. Hiyo ni critical infrastructure. Hiyo ni mali ya watoto wetu na vizazi vijavyo. Kwa hivyo mbaitu ibinda nebikie ila ingitwazianya muno ikiamanite mana yutwe miatha mukuthu mwetare kwatha nyamo, mwetare kwatha nyamo, alame tayari kwatha nyamo koko yolo na nondo twena savali mpaka Kabati ngalikone sia Kitui. Nataka niwaonyeshe viongozi ambao wataongea. Yule ataongea pengine ni gavana, atukaribishe, apatiwe microphone, atukaribishe dakika moja. Patia gavana microphone, 1 minute. Thank you.
Mbaitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩenda ũmwĩa ĩ, aĩ Masakũ mũimbalũkasya. Mwĩmĩthew'a mwĩ kyaũ? Mwĩmĩthew'a mwĩ sawa. Ngai namũathime na mũimanya ũndũ Kwasya yu mbai ya Mukamba no ikwatana na mbai ila ingi nikenda makomboe Kenya. Nitukwika ou na ndimukulia kwa ndaia tunenge His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka askali ma chama cha chao, askali ma chama cha chao. Nitukwaka chama kitu kana tuikwaka? Nitukwaka chama kitu kwamba yunenga Wiper,
Wiper. Thank you. Wiper.
Wiper
Komboa Kenya wameolwa. Hey.
na mwa Wiper mwasie komboa chao.
Hey, ni wakati wa ukombozi.
Wiper.
Komboa Kenya.
Asante andu maitu tukwate His Excellency Dr.
Thank you.
Stephen Kalonzo Musyoka na alangi wina monthe Ngai amwathime mwendete.
Thank you. Sasa nitawaonyesheni
Deputy Governor.
Deputy Governor hataongea, Governor umeongea. Francis Mwangangi, I thank you so much. Mwangangi, makofi. Francis, nataka aongee tu Governor, tumekubaliana Francis ataongea Katangi. Asante sana. Wale wengine itaonyesha babe mwitu manye kiama kia Wiper kiula wane kula maumie. Tio uo babikwe bandu mulu amutesia ambia Kalonzo kukwi mundu museo. Ala mekwe kwithia maikwa na maibita. Na nondo ulikana musio wa Mulu amutesia ula akwatanĩtie mbaĩ ya Mukamba mwetu wa Mulu amutesia ito Irene, mheshimiwa wa County Assembly ya Masaku, aonekane pale tu. Ngoja kidogo, sikiza. Hiyo akili hatutaki saa hii, wakati hakuna, wakati hakuna sasa. Nataka aonekane tu Irene. Thank you. Nitaonyesha wapi Kilei aonekane. Ndio huyo. Thank you. Thank you. Asante sana. Alafu pale sikiza. Bwana Kilei, sikiza. Who is this one? Area MCA, what's the name, sir? Eh? Kasanga. Haya, Mheshimiwa Kasanga, MCA wenu. Ambia yuoko likawaipa. Kanati huo? Alau Kasanga likawaipa maraka sana. Asanteni. Tafadhali, hold it. No, no, no. You mwenda kuona Gachagua kama kona Kilei. Ala kwenda kuona Gachagua. Haya, asante. Okay, but Kilei, for disorganizing, will disqualify you. Imagine. We'll just disqualify you. Because if you can't put order, we are very orderly people. Kilei ndutonya kumonda twaenda kiathi kia mulu woka kuita andu matoko kwania. It can't work. Tuko na national leaders, my friend. Yeah? Kwa hivyo nataka basi tumpatie. Na papa kuna mheshimiwa, ngoja naonyeshe yule anaitwa Mheshimiwa Mwalika, mjumbe wa Kitui Rural. Tunaelekea huko. Huyu anaitwa Zipora Vilivu wa Manando, ni my cousin. Alafu tuko pia na Mheshimiwa Robert Mbui, yuko hapa, mjumbe wa Kathiani, National Organizing Secretary wa Wiper. Hapa Mheshimiwa Mawathe, mbunge wa Embakasi. Mawathe kwa tiba? Kwa Mawathe tiba? Huyo ndiye tunampatia, pengine aseme jambo, lakini wakati hakuna, hata yeye amekubali. Kilei amekubali, Mawathe amekubali, kila mtu anakubali, ama sivyo? Alafu pale kuna Mheshimiwa Dr. Makali Mulu, mjumbe wa Kitui Central. Na hapo kuna ndugu ya, kabla kuja kwa principals, pale kuna mama anaitwa Mercy Gakuya, hatari sana, kutoka Kasarani. Huko kuna Mheshimiwa Munyaka wa Machakos Town. Hapo kuna Mheshimiwa Kala. Na hapa mbele nawaona vizuri. Hapa kuna Dr. Irene Kasalu, Kamene wa Kitui, ndio huo. Alafu kuna Mheshimiwa Kemilo kutoka Kaiti Makueni. Na hapo kuna Speaker Mbilo, Speaker wa kaunti ya Makueni. Na hapo kuna Mheshimiwa Meja Dong, mjumbe wa, is it Kasarani by the way? Embakasi Central.
Embakasi Central. Mawathe ni Embakasi South, yule Mheshimiwa Dong ni wa Embakasi Central. Kuna wengine before principals. Eh? Senator Enoch Wambua ako huko, senator wa Kitui. Hao wataongea huko mbele. Na kuna Mheshimiwa Linturi kutoka Meru, alikuwa senator pia. Na hapo nyuma kuna Senator Agnes Kavindu Kavamama, senator wa Machakos. Kuna other local leaders. Na huyu msichana huyu Gen Z amesoma, mkimwangalia mtoto amesoma. Na nadhani sijui kama yeye ni waria, angeolewa huku Ukambani, like never mind. Anaitwa Aisha, Secretary General wa chama cha PLP, People's Liberation Party. Sasa nitaonyesheni maprincipal wetu. Hapa kuna ndugu JB Muturi, alikuwa speaker. Alikuwa speaker, alikuwa waziri, alikuwa attorney general. Hakuna Mkenya mkakamavu hapa kwa akili kushinda JB Muturi. Mkwenda kuiwe mukethia. JB apatiwe microphone aseme jambo. 1 minute, alafu tusonge. Dr. Makalimu Olutwe wanaenene kwa the next stop. Thank you. Just 1 minute, sir. We have a long way to go.
Amono mwaseo. Mwaseo wengi. Sisi tuko hapa pamoja kuonyesha umoja wetu, eh? Tukiongozwa na mwenyeji wetu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, na kwa kuhakikishia watu wa Wamunyu usumbue maamuzi sivyo? Tumeona, eh? Aliye na macho afanye nini? Si ni kweli? Basi mtu anaitwa William Ruto, mtatukubalisha tarehe 10 mwezi wa 8 2027 tupeleke nyumbani one time, kwa sababu ameharibu nchi, amepora mali, na tukishapeleka yeye nyumbani, hiyo ingine mtaniruhusu mimi nitakimbilia yeye pale Sugoi, nipeleke kotini Kamiti.
Thank you. Harambee. Sema one time. Harambee. Huyu ako hapa mnamuona. Anaitwa Eugene Wamalwa. Ngoja wasalimie 1 minute.
Wamunyu harambee! Hebu nione watu wa one term hapa, one term, one term. Nikisema harambee nataka nisikie one term. Tukisema Wiper ni komboa Kenya, si ndio? Wamunyu mko tayari? Harambee! Harambee! Wiper! Wiper! DAP! DAP! DCP! DCP! DP! PLP! Hebu tuone tena wakombozi wa Kenya. Watu wa Wamunyu tuko hapa, timu ya kukomboa Kenya. Mko tayari tukomboe Kenya kutoka kwa ufisadi, kutoka kwa wizi, kutoka kwa mauaji? Tumeambiwa hapa Ukambani hii National Day wanakuja Kitui eti wachukue Kalonzo Musyoka wampeleke kwa Kasongo. Mtakubali? Wangapi wanapinga hiyo? Sisi leo tunataka tuambie Bwana Zakayo, huyu Kalonzo ana mikono safi, hana doa la damu kwa mikono yake. Huyu Kalonzo ana mikono safi, hana doa la wizi kwa mikono yake, hana ufisadi kwa mikono yake. Na watu wa Wamunyu na sisi hii timu tumesema hawezi ungana na ile timu nyingine, ataungana nasi, twende tung'oe Kasongo, aende asiende. Wangapi wanasema Kasongo one term, one term? Sasa Kasongo kuwa one term, sisi tumekuja mtupe huyu Kalonzo, twende tuunde serikali naye. Amekubali? Kalonzo alitembea na Kibaki, akatembea na Wamalwa tuo tu, akaunda serikali. Mnakumbuka? Leo tumekuja tuwaombe Ukambani, mtupe Kalonzo, twende tuunde serikali mpya.
Mumekubali? Hebu nione mikono. Kuunda hiyo serikali tutahitaji kura. Tarehe 29 IEBC wameanza kuandikisha wapiga kura. Wamunyu, kama una mtoto kwa nyumba yako ana miaka 18, hakikisha amechukua kitambulisho, amechukua kura. Tuko pamoja? Hapo Ukambani tumesikia mna kura milioni 3. IEBC iko inaandikisha kura milioni 6. Kwa hizo milioni 6 tunataka milioni 1 iandikishwe hapa Ukambani, kura milioni 4 ingie sawa sawa. Mimi nimetoka Ingo Kakamega leo. Huko tumefikisha milioni 5, tunataka tuongeze ingine kuwe milioni 6. Ukambani mtatuunga mkono? Mtajiandikisha kura? Twende tutoe huyo Kasongo. Asante, Mungu awabariki.
Alafu mama, my twin sister, Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Asanteni Wamunyu mambo. Hapana, wanta mambo.
One term.
Muriega Muyaseo, tumekuja kumkumbusha ya kwamba ndivyo Kasongo awe one term. Lazima tuungane zote, tusukume, tumweke nje. Mmekubali hiyo? Na ndivyo tuungane zote, kila mtu anasimama na Wakenya aingie kwa hii upinzani, tuweze kusukuma Kasongo na wizi wake. Tusipoungana tutampatia nafasi ya kufanya nini? Ya kuiba kura. Na ndivyo kwa PLP, chama ile nasimamia inaitwa People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP tuseme tuungane, tujikomboe. PLP, tusisahau hapo. Kuungana ndivyo tufanye nini? Tunajikomboa kwa kutoka kwa kufinywa tukakosa matibabu, tukiletewa shashi ambayo ni wizi tupu.
We need to adopt yours.
Tunaungana watoto wetu wapate elimu.
Yes.
Tunaungana tusitoshwe kodi ya ukoloni. Iko ukoloni mambo leo, unatoshwa kodi na hakuna huduma yote unapata. Tunauawa kila wakati kama wanyama. Tumekataa hiyo yote, tumesema Kasongo aende, na akiendelea na mauaji hatakuwa one term, atakuwa no term. Ati atakuwa nini? Tutamng'oa, sababu hii ni kibarua. Unaweza kutwa asubuhi uende nyumbani. Mtu asituambie amechaguliwa miaka 5. Hakuna title deed kwa uongozi. Hata kwako nyumbani unaweza futa mfanyikazi wako saa yoyote. Kweli au si kweli? Aende asiende? Mambo hapo Wamunyu, one term, mmesahau mambo hapo Wamunyu, mambo Wamunyu.
One term. One term.
Asanteni.
Sasa nitamkaribisha ndugu yetu champion wa ukombozi Rigathi Gachagua.
Haya, Wamunyu oye! Wamunyu oye! Waito mweyaseo, mweyaseo ege, mweyaine museo na mavinda onde. Hapa ndio Wamunyu kwa Mulu Mutisya, nyumbani kwa huyu mheshimiwa Mawathe. Hii mtu alipotelea Nairobi, anakujanga nyumbani ya kujangi, anakujanga hapa ni kwa gavana Wavinya na seneta Kavindu. Hii ndiyo ngome ya kisiasa ya Stephen Kalonzo Musyoka hapa Wamunyu. Sasa mnajua tu ya Monyo, mimi ni mtu ya ground ya kusikiza ground. Sasa hapa Wamunyu mnasemaje? Eh? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji.
Okay, lakini we can't do it everywhere. Tumepeana there, which was very important.
Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Sisi tumemuomba Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka tufike hapa Wamunyu, tukuje kuhakikisha kama muko nyuma yake, si ndio? Kwa sababu sisi tunataka tutembee safari moja ya kutafuta serikali, lakini ndio tufaulu, lazima tukuje kuhakikisha ya kwamba watu ya nyumbani wako nyuma yake 100 kwa 100. Nyinyi muko nyuma ya Kalonzo Musyoka 100 kwa 100? Wacha nione kwa mkono. Sasa unajua, katika hii safari ya kutafuta serikali, ndio Kalonzo afaulu, lazima akuwe na askari ya kumulinda. Askari ya kulinda kiongozi ni wabunge wa chama chake. Huyu Kalonzo amepata matatizo kwa uongozi kwa sababu nyinyi mnamchanganya. Mnasema mnapenda yeye, mnaenda MP, mnachagua mtu ya Kasongo. Saa hii tunaongea, MP wenu ndio anapangia Kalonzo wakiwa na Kasongo. Ni aibu, si aibu? Mtarekebisha? Mtarekebisha? Mtapatia Kalonzo askari, mjumbe ya Wiper? Kwa sababu hata mkitupatia Kalonzo tukue naye pale, ngoja kidogo, akuwe hana askari. Sasa huyu Kawaya ndio anaenda kuambia Ruto ati Kalonzo ni bure, eh? Ati huyu Kalonzo ni mtu ya dengu, ati hakuna kitu anaweza, ati hata nyumbani hapendwi. Mtu mwenye kupeleka fitina ya Kalonzo ni huyu mheshimiwa. Aende nyumbani asiende? Eh? Wangapi wanasema hiyo mheshimiwa aende nyumbani? Unajua sasa hii waheshimiwa mlichagulia Kalonzo ndio wameangusha yeye na wameharibu heshima ya Wakamba. Kazi yao ni kuenda kwa Ruto kuomba pesa ndogo ndogo kuliko asimame na kiongozi wa nyumbani. Ndio anafanya Ruto anadharau Wakamba, kwa sababu wenye kuharibu jina ya Kalonzo kwa Ruto ni Mkamba mwenzake ambaye nyinyi wenyewe mlipigia kura. Mtarekebisha hiyo makosa? Mtarekebisha asubuhi kabisa. Sasa watu ya Wamunyu, katika hii Mwala mumekosa mwanaume anatosha ya kusaidia Kalonzo, eh? Mumekosa. Unajua mimi nashangaa, ninaona aibu ya kwamba nyinyi mheshimiwa mmechagua na kura yenu ndio anaenda kupiga Kalonzo kwa Ruto, ndio anapeleka siri ya Wakamba, ndio anaenda kusema Wakamba ni bure, hawahitaji maendeleo, ati ni watu ya kuombaomba. Ni aibu, si aibu? Mtarekebisha kabisa. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi muandikishe kura, mtaandikisha. Mimi naomba nyinyi Wakamba mufikishe 4.5 milioni, si ndio? Mkijaza mniite tuongee, eh? Mtaniita mimi pale mlimani najaza milioni 8. Sasa milioni 8 na 4 tukiongea mambo imeisha, haijaisha. Sasa nyinyi msituangushe. Jenzi mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo, lakini bila kura hamwezi kupiga Kasongo. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi mchukue kura. Sasa tumemaliza mambo ya Kenya, acha tuongee mambo ya familia. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi makuzo. Tuongee mambo ya family. Tuongee mambo ya family. Si shida ikiwa mingi, adui anatuvamia, si familia anarudi pamoja, wanajifungia kwa nyumba. Sasa mimi nimetafuta kuzo hapa, tupange mambo yetu, iko makosa eh? Makazi ni waongee wasiongee, wapendane wasipendane, wapange mambo yao wasipange, watafute serikali wasitafute pamoja. Mimi tumekubaliana na huyu ndugu yangu na viongozi ya Ukambani, hii familia yetu hii ni Mount Kenya South. Mimi ndio family spokesman wa hii familia. Mumenikubalia? Na nimemwambia Ruto, wewe Ruto, wewe wachana na Kalonzo, wachana na familia yetu wewe. These are family matters. Don't disturb my cousin. Kushinda unasumbua Kalonzo, ati unatumia Kawaya, unatuma nani ati kumtafuta wewe Ruto. Wachana na mambo ya familia, hawachana na sisi. Na wewe Ruto, kama unataka kuongea na Kalonzo, hapana tuma mabroka.
Ita mimi ndio family spokesman, uniambie vile anataka. Tunakubaliana? Na akija kuniambia juu ya Kalonzo, nimwambia kwa si yako na kazi ni zake huko. Kila mtu aende kwa familia yake. Harambee! Harambee! Huyu gavana Wavinya anatosha atoshi? Ashikilie hapa nyumbani. Ashikilie. Na mimi nimemwambia gavana Wavinya ni rafiki yangu. Sasa vile mnatupatia ruhusa tuende na Kalonzo, mnatupatia ruhusa. Sasa wewe gavana Wavinya, wewe ndio kuzuia boma. Uchunge hapa Machakos. Si ndio? Na wewe Wavinya, kwa sababu ni rafiki yangu, nikisikia umekubalia Kasongo kuingia hapa Ukambani hapa, nitakupigia juu ya miti wewe. Eh? Si ndio? Huyu mama Kavindu senator, mimi namheshimu sana. Huyu mama siku Ruto alikuwa ananifukuza ofisi, aliita maseneta akapatia milioni 10. Huyu Kavindu alipatiwa 10 million, anifukuze akakataa. Mpigie makofi. Mtamshikilia huyu mama? Mtamshikilia? Ya mwisho, watu ya Mwala, mtatafutia Kalonzo askari yake hapa mbunge. Wangapi wanasema atatafuta mbunge? Mbunge. Harambee! Harambee! Hapa soko ya mboga igali iko? Igali iko? Mboga zangu ziko tayari nyumbani, nitaleta kuuza hapa. Haya, mtakuja kutafuta, mtakuja kututembelea Wamunyoro. Watu ya Monyo mtakuja Wamunyoro. Mtakuja siku gani? Eh? Mtaletwa na nani? Eh? Hapana, Kalonzo wako juu sana. Kalonzo hawezi kuleta kwao. Wavinya. Wavinya. Haya, wewe Wavinya, leta hii watu ya Munyoro. Harambee! Asanteni sana watu ya Wamunyu, tunawapenda sana. Tumeenda kutafuta serikali na huyu Kalonzo, tukirudi hapa atakuja na heshima.
Thank you.
Tumekubaliana?
Asanteni.
Kasongo aende asiende? Kalonzo anatosha atoshi? Asanteni sana, thank you.
Thank you. Thank you so much. Imoto nenge mwanya tusonge na Chua na Katangi na Kitui na Kabati. Asanteni nyote.